Msanii wa Bongo Flava Billnass Bilnenga aka Mafioso bana ametumia mtandao wa kijamii kuwashauri vijana na wasanii wachanga kuhusu changamoto zilizopo kwenye maisha ya umaarufu huko Tanzania. Kupitia ujumbe wake bana, amesisitiza kuwa kabla ya kuingia kwenye dunia ya burudani ni muhimu kumwomba Mungu nguvu ya uvumilivu na moyo wa kustahimili, kwani kuna usaliti, dhuluma na mitego mingi kutoka kwa wadau kama meneja hivi, lebo na makampuni ya usambazaji. Sasa Billnass bana ameonya kuwa kupata pesa kupitia kazi hizi si kazi rahisi kama inavyodhaniwa. Badala yake wengi hupitia msongo wa mawazo, maradhi, kupoteza maisha au hata kuingia kwenye uraibu. Amewataka vijana kuwa makini na kuhakikisha wamemweka Mungu mbele kwa kila kitu. Yaani nia ya kusaidia familia inaweza kugeuka kuwa mzigo kwa familia hiyo endapo mambo yataenda kombo. Amesema kwamba ujumbe wake ni wa kuzingatiwa kwa vijana wote wanaotamani mafanikio kupitia umaarufu, akiwataka wafikirie wa kwanza kabla ya kufanya maamuzi. Ni message ambayo aliweka kupitia Instagram ya kwake, Insta story, lakini ujumbe ulikuwa ni mrefu. Akasema kwamba to all my young people, wadogo zangu, rafiki zangu mliobarikiwa vipaji mbalimbali, kabla ya kuingia kwenye tasnia yoyote inayohusiana na umaarufu Tanzania, muombe sana Mungu akupe nguvu ya uvumilivu na roho ya kustahimili, huku kuna kila aina ya vita, usaliti, ushetani, dhuluma, kuanzia kwenye wadau, managers, distribution companies, labels na kadhalika. Swala la kutajirika ama kupata pesa kupitia hizi kazi sio kazi rahisi kama unavyosikia, ila kupata msongo wa mawazo, kupoteza maisha, kupata maradhi, kuchanganyikiwa ama kuingia kwenye addiction mbalimbali ni rahisi kuliko kutengeneza pesa. Ni vyema kwa makini sana kuingia kwenye tasnia ukiwa na utayari. Usiache kumweka Mungu kwanza, maana naweza kupambana ili usaidie familia yako, kumbe ndio unaenda kuleta janga ambalo familia yako ndio itakuwa kwenye jukumu la kuteseka ili kukusaidia. Yes, ni ujumbe mzuri by the way, na nadhani kwamba ni vitu ambavyo watu wengi huwa hawazungumzii sana, ikizingatiwa kwamba Billnass amekuwa kwenye game kwa muda mrefu. Nadhani kwamba katika hivi vitu ambavyo amevitaja, vingine ameviona, vingine amepitia na vingine pia ameexperience kupitia washikaji zake wa karibu. Sasa ameamua tu kutoa ushauri yeye kama yeye kwa hiki ambacho amekiona kwenye tasnia. Amesema kwamba burudani imejaa mambo mengi, frustrations huwa ni nyingi sana. Sasa kupitia posti hapa, Billnass bana ametoa ushauri wake. Wewe kama ni msanii chipukizi, sikiza hichi ambacho amekuambia Billnass, na pia nipe maoni yako pale chini kwenye comment section. Stick around here, hapa ni Rama K Online.